Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yoyote ni kiumbe halisi kisichoonekana kwa macho ya kawaida ya mnyama. Kiini cha mwanadamu ni roho. Hivi unanielewa? Sijui kama nimekuchanganya. Tuna vitu vitatu: roho, nafsi na mwili. Nilikupa utangulizi tukimchambua kwanza mwanadamu, tukapata kujua habari za roho yule mtu wa kwanza, lakini pia na yule mtu wa pili, ya kwamba ni kitu kimoja. Lakini hapa tunaendelea sasa, tuanze na kitu namba moja, kama unaandika namba moja ambaye ni roho. Nikakwambia roho lolote ni halisi, lakini ni kiumbe kisichoonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kiini cha mwanadamu ni roho, au kwenye Biblia wakati mwingine imetajwa kama moyo. Nadhani tulijifunza somo alipokuwa akifundisha mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukichukua tukisema kwamba shule yetu tulikuwa tunasoma three parts of the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabaka tatu za dunia. Tunapata tabaka la ndani kabisa linaitwa core, tunapata tabaka la pili linaitwa mantle, tabaka la mwisho la juu huku linaitwa crust. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa pale ndipo tunasema kwamba kule core, kule ina kabisa kule ndani ile inaitwa core, ambapo ndo tukija hapa kwenye nafsi, roho na mwili ndio tuna kitengo hicho ndicho roho, ni kiini. Tukija hapa tukipanda juu kinachofuata ni nafsi, tutajua kazi zake. Tukija huku sasa nje ndio tunatenda kama mwili ambayo inaitwa crust. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Sasa hebu tuendelee. Ehe, kuna kitu hapa hivi. Mwili waweza ondolewa pia, mwili waweza ondolewa, haina shida. Pia nafsi yaweza kufanya chochote, lakini roho ikiguswa ndiyo uhai wa mwanadamu. Ndio maana pale awali nilikupa taswira ya habari ya msukule, yaani yule amefanywa kiini macho kwa huku. Kwa hiyo mwili kuna namna fulani umetengenezwa hauonekani. Hivi unanielewa? Kwa hiyo mwili unaweza kufanya chochote. Nafsi, kwa nini tunaomba hapa tunasema rudisha nafsi yako? Nikikupa mfano wa kichaa. Kwa nini tunasema rudisha, rudisha, rudisha nafsi yake, rudisha nafsi yake imetekwa. Kumbe nafsi nayo inaweza ikafanya chochote, lakini ikigusa roho, hiyo ndio uhai. Unanielewa?
Amina.
Lakini kitu kingine, roho na nafsi tutajua zaidi. Sasa hebu twende hivi. Roho hiyo ndio mwanadamu wa kwanza wa Mwanzo 1:26. Na anasema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, wala mwili haufai kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba niruke ili tuokoe muda, twende kwenye nafsi. Nafsi ni utashi. Nafsi ndicho kitu cha pekee ambacho kinamtofautisha mwanadamu na mnyama na vitu vingine vyote vilivyoumbwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nafsi ni utashi. Nafsi ni maamuzi. Kwa hiyo nafsi ndiyo imebeba uwanadamu. Baada ya kupuliziwa pumzi ya uhai, akapata kuwa nafsi hai. Maanake aliongezewa wanadamu kitu cha ziada kilichomtofautisha. Na ndiyo maana Mungu anaheshimu nafasi ya mwanadamu. Iko nafasi ambayo mwanadamu wewe uliyevikwa mwili unayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukichukua roho, nafsi na mwili, tunapata mwanadamu mwenye mwili anayeishi duniani. Waza, mtu anasema nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu. Je, anayesema ni nani na yuko wapi? Wewe unasema nafsi yangu, wewe mwenyewe unasema roho yangu, wewe mwenyewe unasema mwili wangu, unasema macho yangu, unasema kichwa changu. Tukiuliza mdomo unasema mdomo wangu, sikio unasikia unasema sikio. Wewe ni nani unayesema? Wewe uko wapi?
Tunaelewa kwamba kumbe anayesema kuna vitu hivi tukivijumulisha, wewe unayeishi duniani hapa ndio unasema nafsi yangu. Kumbe hivi vitu vitatu
haviwezi kutenganishwa. Hivi vitu vitatu kwa mtu ambaye yuko duniani, ambaye ndio tunamuuliza wewe, anatujibu na.
Nafsi yangu yuko, sijui nakuchanganya, sijui naelewa, uko duniani hapa ndio unasema roho yangu. Kumbe hivi vitu vitatu tukiviunganisha tunapata sifa ya mwanadamu ambaye anaishi duniani na amepewa kutawala. Ndio maana roho peke yake haiwezi kajitosheleza ikasema ni mimi roho ninayesema. Anahitaji mpaka nafsi ipate kuwepo. Nafsi naye hawezi akasema ni mimi nafsi peke yangu, hapana. Anahitaji uwepo wa roho, lakini hao wawili wao hawezi kusema sisi peke yetu, hapana, mpaka awepo mwili. Ndio maana tukija kuuliza wewe unasema roho yangu, nafsi yangu. Ndio maana wewe unaishi hapa duniani umepewa kitu cha tofauti. Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo kwanza tumesema roho ni mtu mwenyewe. Haya, sawa. Kumbe mwanadamu rasmi aliyepewa kutawala duniani ni mwanadamu mwenye mwili, nafsi pamoja na roho, ndiye aliyepewa kutawala. Yaani ukipindua kitu kimoja hapa hutawali. Mungu mwenyewe hatawali, hajengi. Uliona wapi eti Mungu amejenga nyumba? Saa ngapi? Hicho kitu hakipo, tunadanganya bure. Hajengi. Shetani alijenga wapi? Hawa ni watu wa rohoni. Anayejenga ni mtu mwenye roho, nafsi na mwili. Kwa nini nafsi? Kwa nini tunakomboa nafsi? Shetani mbona anataka nafsi, mbona hataki roho? Anaiweza?